Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Asante sana kwa mwanangu mmoja hivi Sudi Mnette kutokea pale Mwenge, Dar es Salaam. Pamoja sana Mama Heldius kutoka Shinyanga, wanangu wa Singida, watu wote pamoja sana, Zanzibar, Tanga, Arusha, tuko pamoja sana. Shukrani sana. Leo tunazungumza hapa na mwamba mmoja hivi unaitwa Kisauti?
Naitwa Mponda Kisauti.
Hilo ndio jina lako.
Ndio jina langu Mponda.
Leo ni shida kweli kweli, yupo Mponda Kisauti,
Jambo usicheke huko.
jamaa huyo ambaye anaigiza sauti ya mtoto. Ili kutokea tu ukajikuta unafanya hivyo, ama ulishawishika na kitu hivi ukasema niigize sauti ya watoto?
Nishashika na kitu nikasema niingize kitotototo ili nipate kitu.
Ulishawishika na kitu?
Ndio.
Kitu gani kilikushawishi ufanye hiyo mambo?
Wewe unajua kitu gani watoto wanapenda?
Pipi
Umekosa pilau.
nini sasa? Pilau, kumbe ndio watoto wanapenda sana pilau.
Ndio, watoto wanapenda pilau. Alafu pilau ilikuwa na nini unajua?
Kachumbari ama nyama?
Umekosa na nyama. Sio kachumbari.
Kwa hiyo pilau ilikufanya uigize hivyo?
Ndio.
Ilikuwaje? Hem, tupe story kidogo.
Niliona watoto wanakula pilau na minja ilikuwa nauma.
Na midevu yako hapo. Ulikuwa na njaa lakini.
Ndio, nilikuwa na njaa huko. Alafu nikatafuta pwani, nikaona hapa niongee kama watoto. Nikajaribu nikaweza.
Watoto walikuwa kwa kipaimara nini?
Sasa kupaimara jomba. Kulikuwa na harusi, alafu ndio watu wakawa wanakula pilau. Mimi nikatamani pilau. Nikatafuta pwani nikaongea kitotototo.
Basi watoto wakawa wanashangaa hivi.
Ndio, ndio nashangaa mimi nakula pilau.
Unagonga hivi.
Ndio.
Ulionea lakini eh?
Hakuna jomba. Tulikula wote.
Mponda sauti nani Saidi ama Juma Mponda?
Mponda Kisauti au ukipenda aita leo hadi Mponda.
Leo hadi Mponda ama Mponda Kisauti.
Ndio.
Kwa hiyo tunakuita naye msanii.
Ndio.
Hiyo shughuli unayoifanya hiyo ni ya kisanii, uigizaji sauti, si ndio?
Mimi hapa. Yep. Ndio, jomba mimi sinaigiza kama watoto alafu kumbe sauti nyingine kama mbaba. Ndio.
Mbaba pia unaweza kuigiza kama mbaba.
Kama mbaba naweza huko.
Au ile sauti yako ya kawaida.
Ya kawaida na kibaba baba.
Hebu igiza kibaba baba.
Bwana Alidi Ganga ananiambia mambo vipi?
Huyo ndo baba yako anavyoongea hivyo.
Ndiyo babangu huyo.
Mponda Kisauti.
Ya, ndiyo.
Hem tuzungumze kawaida. Unafanya shughuli gani hapa Dar es Salaam?
Bwana, mimi shughuli yangu bwana, mimi naendesha bajaji ndugu yangu. Naendesha bajaji ndo shughuli inayonipatia jeuri hapa mjini.
Bajaji maskani gani? Hebu warushe wana maskani gani?
Maskani yangu sana ni Buguruni.
Buguruni.
Buguruni Kimboka. No, not Kimboka.
Kimboka.
Ah, not Kimboka. Samani. Buguruni Sewa.
Wana kataja Kimboka. DJ Sadi ameshtuka pia hivi Kimboka.
Buguruni Sewa. Unajua pale Kimboka ni Kimboka napajua vizuri sana.
Unapajua lakini Kimboka. Na huo unaendaenda.
Sio mara moja, sio mara moja, naenda enda kwa ajili ya biashara.
Sometimes. Usiku.
Kwa sababu kuna wateja.
Si ndio usiku?
Ya, kuna wateja pale.
Nayo unapanga mstari.
Na anabeba wateja.
Unapanga mstari pale.
Mstari wa bajaji kubeba wateja.
Kimboka DJ Sadi.
Ya.
Okay. Kwa hiyo pale ndio unapokaa pale.
Ya, pale ndo kuna wana pale, kuna kina Ibra Mtanashati, kina Bino, ya, kina Aleni.
Wana unavyoongea vile pale hawakushtukii hivi?
Ah, wana bwana, mara ya kwanza alikuwa na unashangaa, huyu mwana vipi? Huyu mwana bwana, mwana tumuelewi mwana. Sasa baadaye sasa ikawa ni kivutio kwao. Kila mtu akiniona, bwana njoo bwana, hebu tupe laza kidogo. Njoo tupe laza.
Wanakuambia tupe laza.
Ya, tupe laza kidogo, ya.
Freestyle. Utazani unaenda kuchala mistari.
Tupe laza basi mimi ne. Basi akisema tupe laza nikiona na hamu na kitu fulani naambia
Jomba utaninunulia nini?
Anakupa kama ice cream hivi unakuta.
Mimi sitaki askirimu, nataka soda.
Kwa hiyo soda unaigiza.
basi leo wana wananinunulia soda.
Watu wanakuzunguka kama kawaida.
Ya, nawapa laza wanafurahi.
Wanasema mjini pagumu sana, ni kweli?
Ah, mjini bwana, mjini sio pagumu. Kote ni kugumu kama unakuwa Unakuwa lele, unakaa yani unakuwa kizembezembe. Kila pahali ni pagumu. Hata Ulaya ni pagumu kama unakaa kizembe. Ya, kwa mjini ni pa kawaida.
Familia yako iko wapi wewe?
Familia yangu nayo hapa hapa mjini kwa sababu nime watoto wangu nimezaa hapa hapa mjini. Kwa hiyo nao hapa hapa mjini na kwa nao.
Nao uliwapatia kimboka vile vile?
Nilikuwa nafanya kazi Buguruni.
Ah. Ndio ukakutana na mwenza hapo hapo.
No, mwenza wangu nimempata kule kule kijijini.
Kijijini kwenu ni wapi?
Songwe.
Kwa hiyo umetokea Songwe huko.
Ya, Songwe huko ndo Vwawa huko, Mlowo kule.
Vwawa. Mlowo.
Ukishuka Mlowo kuna kijiji kinaitwa Hatelele vile.
Nilijua Vwawa kwa kina Elisha fashion designer huko Vwawa. Lakini ndo huko huko.
Ndo huko huko.
Kwa hiyo ukaamua ukasema twende zetu town.
Nikamwambia mama town tukatafuta.
Tukatafute maisha.
Mimi nilikuwa huku before, kabla nilikuwa huku. Kwa hiyo baada ya kuona nahitaji mwenza, nikarejea maskani nyumbani.
Ukazunguka zunguka pale ukamwambia mzee fulani hivi.
Kwanza nikamuuliza Nikamuuliza bi mkubwa.
Au ukamuona tu mwenyewe.
Bi mkubwa, vipi unaonaje pale kwa mzee fulani panafaa kuwa ndugu zetu wale?
Kwani ukimtaja baba yako mkwe pana shida gani? Hebu mtaje hapa, inaweza kuwa mahali ile akamaliza akasema haina haja tena hivi. Maana mahali sinaachwa, akasema basi acha yeye.
Nikamuuliza bi mkubwa.
Kwa mzee.
Nikamwambia bi mkubwa, vipi pale kwa mzee Simon Kilongo?
Vipi?
Vipi anafaa
Mzee Simon Kilongo vipi bwana?
kuwa ndugu yetu?
Si yupo mzee Simon Kilongo?
Yupo hai.
Mzee, umesikia? Kwa hiyo ile mambo iishe kama vipi eh?
Mama akasema mwanangu, pale safi sana, panafaa kuwa ndugu zetu. Ya, hata wanangu mkiwa mbali huko, mimi huku nyuma nitajidai kwamba na ndugu zangu. Ya, kwa sababu nangojua nini kule maskani, kwa mfano sisi tuko huku, lakini kule wazee wanashirikiana. Ya, kwa akasema mwanangu pale pananifaa.
Wanasaidiana, yes,
Na mimi nikakandamiza msumari pale pale. Sikulemba, nikapata jiko pale.
Ukaondoka nayo ukaja naye town.
Town.
Maisha yakaanza.
Maisha yakaanza.
Anapiga mishe gani mke wako? Kama yeye yuko home tu analea watoto.
Bwana, kwa bahati mbaya bwana, mke wangu yupo home tu. Ya, ni bahati mbaya kwa sababu sipendi iwe hivyo. Ndio maana bahati mbaya.
Lakini naye ana idea gani? Unataka afanye nini?
Wife wangu bwana anasuka, ni msusi mzuri sana.
Sasa afungue salon.
Sasa saloni sio kufunguliwa tu kama mlango wa nyumbani bwana Alidi bwana.
Kama mlango. Inabidi kuna maandalizi.
Ya, capital, mtaji.
Sasa anaanza na hapo hapo kina mama nani pale jirani.
Sasa ndio unajua nini? Shida ni kwamba ile kile kinachopatikana kidogo kinakuwa bado hakitoshi. Kwa hiyo unakuta ukiweka vikiwa viwili, kesho inakuja shida hii,
Kingine kinatokea kile, inatokea hii. Kwa hiyo ndo maisha yetu haya.
Ndio maisha yetu hayo.
Na ni msusi mzuri.
Mzuri.
Anaweza kusuka kipara. Basi si msusi kama hawezi kusuka kipara. Umeshatafuta washikaji kukwambia labda ujiingize kwa mambo ya uigizaji nini nini, ama unafanya hivyo sasa?
Washikaji pale kwanza kijiweni pale mnapoendesha bajaji Buguruni, na mashabiki zangu wengi wengine wengi abiria, wananishauri sana bwana, bwana unachelewa ndugu yangu, umekalia kipaji, unayumba, jiongeze, nenda kwenye media. Basi nashukuru sana. Siku moja kuna abiria yangu mmoja nimbeba, nikampa laza, kumpa laza akafurahi, akanileta mpaka TBC. Kwenda TBC kuna bwana mmoja anaitwa Alidi Ganga, na nafikiri ndio wewe. Ukaniona, ukaona na kitu. Basi safari yangu ikaanza hapo.
Bwana huyu jamaa nimekutana naye getini pale, alikuwa anamleta mtu kufanywa interview yeye kwenye bajaji. Sasa jamaa akawa anaongea ujinga ujinga wake huyu. Huyu jamaa vipi huyu?
Tafadhali sio ujinga, tafadhali.
Watu hawatafsiri ujinga. Huu sio unafanya ujinga, hapa sio ujinga.
Tafadhali, tafadhali.
Nikasema huyu baba huyu inabidi tumlete siku moja huyu. Kwa hiyo vipi ungetamani na wewe uwe mwigizaji kabisa eh?
Bwana ningetamani sana na mimi ni mwigizaji.
Twende na ile laza mwanzo mwisho, watu washajua kama unaweza kuongea vinginevyo.
Jomba amejua kama naweza kuongea kama mkubwa. Ndio, na mimi natamani kuwa mwigizaji. Siku moja na mimi watu wanijue Tanzania kote, Afrika kote, ikiwezekana mpaka ulimwengu kote wanijue, mpaka wazungu wanijue.
Oh, utaweza kuongea Kizungu?
Kizungu? Ninaongea kidogo dogo.
Hicho cha good morning.
Kikuta good morning, good morning.
Maana yake nini?
Good morning maana yake za asubuhi. Ndio, I'm very hungry. I need food from you. Maana yake na njaa, nataka chakula kutoka kwako.
Shikamoo kwa Kiingereza unasemaje?
Shikamoo. Shikamoo kama mkubwa. Kama asubuhi good morning, kama mchana good afternoon.
Hata good morning si za asubuhi. Yaani nataka neno shikamoo kwa Kiingereza na wewe unasemaje?
How
Hiyo ni hai.
Ndio, ndo shikamoo hiyo.
Bwana, tunaye Mponda Kisauti hapa mwamba. Na unafikiri utaweza kuigiza ukipewa nafasi hivi?
Jomba, mimi nikipewa nafasi kuigiza nitaweza.
Mke wako anasemaje mambo yako unayoyafanya hayo? Ukiwa nyumbani unaongea naye hivyo? Na mke wako anasemaje?
Nilikuwa nyumbani na mke wangu. Naongea kibaba baba. Nikiona siku hiyo amenuna, namuongelea kitotototo.
Kwa hiyo faida nyingine ni hiyo nze. Mke akinuna kidogo nampigia hiyo anacheka.
Nampigia kitotototo, alafu anasema wewe umeanza mambo yako.
Majirani zake wanasema
Hakuna majirani wanapenda niongee muda wote.
hivyo vya kitotototo. Na watoto wako kwanza binafsi nao wanasemaje?
Ndio. Watoto wangu wanafurahi.
Una watoto 10 na ngapi?
Sio 10 na ngapi jomba? Wawili tu basi.
Kwa hiyo wanafurahi sana.
Wanafurahi. Alafu yule mdogo saa zingine ananiita mimi mtoto.
Na anakuita mtoto.
Ndio.
Ulishaitwa hivi na majirani kwa ajili ya kwenda kubembeleza watoto wengine kama wenzako, kama watoto wenzako?
Jirani kama mtoto analia, ananiita Baba Baraka, njoo njoo njoo. Njoo mbembeleze mwanangu anywe uji. Mimi nambembeleza, anacheka, anakunywa uji. Basi jirani anafurahi. Ndio.
Leo ni shida kweli kweli leo. Mwamba anaigiza sauti ya mtoto aka Mponda Kisauti.
Mtoto mtoto. Mponda Kisauti.
Aha. Kwa hiyo maskani yako wewe ni Buguruni eh?
Buguruni sewa.
Na mishe zako ni bajaji sio?
Bajaji.
Sawa sawa. Kipaji gani kingine ambacho unacho? Au unajua kwamba upo kwenye kuigiza tu?
Kipaji. Mimi hapa Mungu amenipa kuigiza sauti ya watoto. Hicho ndicho kipaji Mungu amenipa, kuigiza kama watoto na kufanya fanya matendo kama watoto. Ndio Mungu bado hajanipa vingine.
Kwa hiyo hapo unavyoongea na unafanya fanya kama watoto. Unaona aibu, si ndio?
Fanya aibu.
Bali nini?
Unafikiri naona aibu? Si unaona na kuangalia usoni? Sioni aibu kwa sauli yako.
Watoto wana tabia gani sana sana wakikaa pamoja hivi kwa chunguza?
Watoto wakikaa pamoja. Watoto wakikaa pamoja, kila kitu wanafanya wanapenda kufanya pamoja. Kama wanacheza wanapenda kucheza mchezo mmoja. Huwezi ukakuta huyu hapa anacheza hiki, huyu anacheza. Kama wanacheza matope, watu watacheza matope.
Na huyu Tatu Mtingita huyu umejuana naye vipi huyu?
Huyo ni Tabu, sio Tatu.
Tabu wewe, Tabu Mtingita, Tabu.
Huyo Tabu Mtingita.
Makonde huyu, Mwera huyu.
Ndio.
Umejuana naye vipi?
Huyo hapo tulijuana naye Glory Pegi. Ndio alisema yule mjomba Devi,
David Nelson Shija wewe.
Ndio.
Mzee wa Mikito.
Mzee Mikito Devi.
Ndio alikutanisha naye.
Ndio.
Sasa vipi, hamwezi kufanya collab mkawa mnaigiza naye? Maana huyu ni mwigizaji mwenzako huyu.
Ndio, kaniambia wewe hapo takupeleka mjini ukapate hela.
Tabu. Mipango hiyo ipo.
Mipango ipo jomba.
Na nilikuona pia nafikiri upo na yule JK Comedian eh?
Ndio.
Sasa kumbe umeshaanza kupata connection. Kwa nini sasa upigwi teke chura?
Jomba bado jomba, alafu JK Comedian tuna shuti anatupia. Ananiambia wewe mwanangu tulia mwanangu, utatoka mwanangu. Naambia poa.
Kwa hiyo unaigiza naye JK Comedian sometimes.
Ndio.
Na anaviweka kwenye YouTube yake, mitandao yake.
Ndio.
Na wewe pia si unayo Instagram yako wewe?
Wajomba.
Wewe Instagram yako unaijitaje?
Mimi Instagram yangu Mponda_Kisauti, lakini jomba nikwambia kitu.
Mponda_kisauti.
Baba bado hajanunulia simu ya kupalasa kwa kidole.
Simu ya kupagusa hivi.
Ndio.
Smartphone hauna wewe.
Baba bado
Wewe unatumia simu gani? Kitochi.
sio kitochi. Simu ndogo.
Hebu nionyeshe simu yako. Na mtoto tangu lini ukatembea na simu? Mtoto inakuwaje unakuwa na simu?
Doli doli.
Hicho ndio kisimu chako hiko.
Ndio.
Kwa hiyo unataka smartphone.
Ndio kama ya kwako.
Sasa hii umeposti vipi kwenye Instagram yako hii picha hii?
Yapo.
Ulitumia simu ya nani?
Yapo.
Karusha mjomba Devu huyo.
Ah, David Nelson Shija mzee wa Mikito.
Ndio.
Ndo karusha hii.
Ndio.
Instagram imekusaidia vipi Instagram mpaka sasa hivi? Umepata wafuasi kadhaa hivi?
Mjomba akaunti yangu mjomba Shija ndio anaiangalia.
Ah, kwa sababu hauna smartphone.
Ndio. Mjomba, alafu na nusu utanunulia simu.
Simu nitakununulia lakini ukifanya vizuri shuleni.
Oyo oyo oyo. Mjomba Lidi huyo.
Mjomba Lidi. Leo nimekutana na mwamba leo shughuli ipo.
Mjomba.
Niambie, wimbo gani wa kitoto unaweza ukauimba hapa?
Wa kitoto?
Tukapata burudani hapa eh.
Naweza.
Wimbo gani?
Wimbo wa shule, shule ni kitu bora.
Hebu imba shule ni kitu bora hapa tuone kweli shule ni kitu bora ama shule michosho.
Shule, shule ni kitu bora, njoni tusome, ukila samaki na mwiba tupa mbali, usione kuchekwa wala usiogope. Shule, shule ni kitu bora, njoni tusome, tukiwa shuleni tuwaheshimu walimu, tusome vizuri ndipo tufaulu.
Shule ni kitu bora, njoni tusome. Oyo. Shule nakubali.
Ndio, piga makofi huko.
Mambo fulani hivi yameingiliana hapa lakini si mbaya sana.
Yaani kazima umeme huyu.
Tutarejea. Tutarejea.
Ni nani? Mjomba Lidi. Kwani humu kuna panya ameng'ata waya?
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Ah, ila kweli tutaendelea tena. Mwamba hapa jambo fulani hivi nafikiri kuna panya kama mtoto alivyosema. Bana tuko na Mponda Kisauti hapa. Tunamtafsiri sasa kama mwigizaji wa sauti ambaye anaigiza sauti
Ya utoto.
ya utoto.
Ndio.
Una kitu fulani labda unakula unatumia ama imetokea tu hiyo ni bless kutoka kwa Mungu?
Hakuna kitu jomba. Hii ni neema ya Mungu tu imekuja.
Neema ya Mungu.
Neema ya Mungu imekuja, naweza kuongea kama watoto, naweza kuongea kama baba, naweza kuongea kawaida.
Sasa sanaa yako inabidi iwe sana sana kwenye sauti sana sana, watu kusikiliza zaidi hivi kuliko kukuona ama vipi? Maana ni mtu mzima kabisa, madevu kibao hapo.
Hakuna jomba. Jomba, sauti tu haitoshi jomba. Kuweka sauti tu mwingine anasema oh, Alidi pale kafanya editing. Wanioni?
Wakuone watu wajue kabisa kwamba
Waone na vitendo vya kitotototo.
Kwa unaweza kupiga kwa mfano mtoto anaenda kwa baba pale anataka kumtia sound hivi la shule la kuwaje?
Mwingine anasema shikamoo baba.
Anaweka mkono kichwani.
Baba. Baba, baba naomba 200 ya shule.
200 ya shule?
Ndio baba.
Ah, wewe kila siku 200. Sasa kwa nini siku nyingine uombe 500 ili usiniombe siku mbili?
Hapana baba, ukinipa 500 zingine zinapotea.
Haya, sawa. Sasa nakupa hii 200 lakini kesho sio shule na kesho kutwa sio shule. Hiyo 200 weka ya Jumatatu, sawa?
Haya baba, asante. Si unaona? Mwingine afanya hivi, mwingine aweka mkono nyuma huku, mwingine afanya hivi. Tofauti tofauti.
Na wale watoto wanaojikojolea kitandani wale kuamka asubuhi na kuwaje?
Unajikojolea? Akiona amekojoa anakuwa kwanza kuamka. Na wacha wenzake. Ndio.
Wewe utotoni kwako tabia zako zilikuwaje?
Utotoni? Mimi hapa utotoni kwanza nilikuwa kikojozi.
Uliwahi kuwa kikojozi eh?
Ndio.
Na ulikuwa unapigwa mikwaju kama kawaida?
Mamangu mimi alikuwa achapi.
Alikuwa anakufinya tu.
Nikukojoa bahati mbaya, mamangu anasema mwanangu jirekebishe huko. Unaona vilago vinaoza. Tulikuwa tunalalia vilago, sio magodoro. Wanatengeneza majani ya migomba.
Majani, unalala kwa majani ya migomba?
Ndio.
Kwa hiyo ulishawahi kulala hiyo?
Ndio.
Lakini sasa hivi mambo si safi, upo kwenye godoro nini? Mambo super sasa hivi.
Namshukuru Mungu aliye juu.
Mungu ashukuriwe sana hivi. Na ulianza kuigiza lini sana sana hii sauti yako hii?
Ndio. Sauti yangu ya kitotototo nilianza kuigiza 2018, 19 hivyo hivyo.
Ndio ulianza muda. Kwa hiyo si zamani sana hivi.
Sio zamani.
Baada ya hapo nini ukasema hii ndo nitolee?
Nikaona watoto wanaifurahia. Nikapita nayo.
Mkapita nayo mpaka kwenda mjini.
Ndio. Ndio.
Watoto wanakuwa na changamoto bila shaka wanakuwa ni washikaji zako kukatishwa tamaa nini, unaambiaje watu?
Jomba wanaokatisha tamaa. Bwana jomba, mimi nasema anayemkatisha mwenzake tamaa ni shetani. Yaani ni pepo kabisa. Ukiona mwenzio anafanya kitu hata kama wewe ukielewi, usimkatishe tamaa. Kuna wengine wanakielewa, wewe kaa pembeni. Ukimkatisha tamaa wewe shetani.
Kwa hiyo unakaa nao watoto saa nyingine?
Watoto? Ndio.
Unagundua uwezo wao wa vitu vyao binafsi?
Watoto nagundua kwamba huyu mtoto ni mchokozi. Huyu mtoto ana upendo kwa wenzake. Huyu mtoto ana hasira sana. Huyu mtoto anapenda kufanya hiki. Nagundua. Ndio.
Na watoto wengine, hebu waambie watoto ambao hawafanyi vizuri shuleni, wanapenda tu kucheza cheza hivi.
Watoto ambao hawafanyi vizuri shuleni, nawaambia leo kwamba mnawaumiza wazazi wenu zaidi mnavyofikiria. Yaani baba, mama, mlezi akiona mwanae hafanyi vizuri, roho inauma, roho inauma.
Mtoto, mzazi roho inaumia eh?
Ndio, kwa mzazi.
Wewe shuleni ulikuwa unafanya vizuri?
Mimi hapa? Ndio.
Mbona sasa hivi upo kwenye bajaji huko kama ulikuwa unafanya vizuri?
Nilipokuwa mtoto nilikuwa nafanya vizuri, lakini baadaye nilipokuwa mkubwa mkubwa nikakangeuka.
Ukakengeuka.
Ndio.
Na ndio ambacho kinakukuta sasa, unapambana na maisha yako baada ya kukengeuka shuleni.
Ndio, nikakangeuka.
Wewe zamani ulikuwa unapenda uje kufanya kazi gani hivi?
Zamani mimi kila nikilala nikiota.
Ngoja kwanza katika kuweka sawa, si kama hao wote ambao wanajiajiri nini changamoto. Unajua hata kwa bajaji wapo watu ambao wamesoma lakini shughuli tu wengine hawajapata ama changamoto kadhaa.
Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa tunaweka sawa hivi sawa.
Wapo.
Twende kazi.
Zamani mimi nilikuwa nikiwa shule napenda kuwaongoza watalii, kuwaongoza wazungu.
Hiyo ndio ilikuwa dream yako eh? Mambo ya utalii hilo sawa.
Ndio. Ndio.
Lakini ikawaje hujafanya shughuli hiyo kwenda huko?
Jomba ndio hivyo jomba.
Ukengeuka.
Ndio, vigezo havikukidhi hapo.
Vigezo vikukidhi.
Ndio, si unajua vigezo ni nini jomba? Shule.
Na shule wewe ulikengeuka.
Nilipata division 4.
4.
Ikawa haitoshi.
4 chafu.
4.
Maana kuna 4 ambazo angalau, lakini 4 yako ilikuwa 4 chafu.
28 pointi. Jomba, lakini cheti kipo. Kipo nyumbani.
Lakini kwa nini ukenda labda kwenye vyuo vya ufundi?
Jomba, yaani vile mimi wakati kijana kijana jomba, mimi nilikuwa nawaza hela tu muda wote.
Mpaka leo hela zenyewe hujazipata. Kuwaza kupambana mpaka leo hujazipata. Sasa hivi umeamua utoke na sauti yako ya kisauti kwa mtoto mdogo.
Ndio hapo jomba. Ndio hapo jomba, na wanafunzi wengine wajifunze. Ukiwa shuleni usiwaze hela sana, waza masomo. Ukiwaza hela sana, masomo utaishia njiani, hela utazikosa. Vululu vululu.
Bana, watu wanakupata vipi? Pengine mtu anaweza kasawishika na kikundi chake cha kuigiza huko wapi nini akakuchomeka huko ukaenda mjini. Au Instagram yako ndo ile Mponda underscore Kisauti eh?
Mponda underscore Kisauti. Ndio.
Mponda Kisauti. Unaweza ukamcheki Mponda underscore Kisauti kwenye Instagram yake. Mwamba huyo akiwa anaigiza sauti ya mtoto na mishe zake. Alianza miaka hivi karibuni tu 2018 19, baada ya kuona watoto wanakula msosi akasema naingiaje hapa?
Ndo akaingia na hiyo ndio nitolee hivyo. Sasa hivi unataka kujikita kwenye sanaa, sasa unatafuta support, si ndio?
Yeah, of course inatafuta support kwamba kama kuna mtu anaona tunaweza kufanya jambo, niko tayari. Sasa changamoto ni kwamba kuna mwingine anakuta wana kikundi wanajifunza, yani wanajaribu kuigiza. Sasa pale nashindwa, yani nakosa muda.
Sababu pia mambo kutafuta hela.
Ehe, kwa sababu nikienda kula labda tufanye mazoezi, mimi kwa familia nataka kula hivi, kwa hiyo unakosa muda, afu unakuta bwana analinga bwana, superstar analinga huyu. Kwa sababu wengine wananiita superstar tayari. Lakini bado sio superstar.
Lakini inabidi utafute management ambayo itaweza kukupa mahitaji yako kwa sasa hivi.
Ya, mimi itakuwa nifanye management.
Ili ukomae kwenye sanaa.
Ya.
Maana sasa hivi bajaji huko nini? Na wateja nini kwa bajaji sasa ingia unawachekesha nyuma hivi kidogo.
Mateja na wanawachekesha hata hivi, kwa mfano hivi saizi tangu ulivyoniingiza kwenye media. Nashukuru sana, wateja ni wengi na yani ni wengi sana mpaka nashindwa kuwahudumia kwa wakati.
Tulikutupia kule kwenye YouTube Gangana Info Channel.
Ya, nashukuru sana, nashukuru sana. Nashukuru sana. Yaani mlivyofanya, mmefanya nipate wateja wengi sana. Na pia nipate pia nani tangazo.
Na tangazo pia ulipata hiyo.
Ya, Glory nilipata tangazo huko, nikapata pesa.
Kwa hiyo milango kama inaanza kufunguka hivi.
Nashukuru sana, milango imefunguka. Yaani kwa sababu nilienda Glory pale nikapata ndio nikashangaa, kumbe hii sauti inaweza kuleta pesa.
Ikakupa pesa.
Ya, afu pia kuna jamaa yuko Marekani, aliona video yangu. Aliona video akapenda, akamtuma mtu wake kunitafuta ili niongee maneno fulani katika anirekodi afu atupie. Basi nilipoongea maneno jamaa akamtupia, jamaa akanipa 50,000. Niona he, bwana kumbe hii sauti
Ukashangaa. Bana, bajaji yako ndo pale Buguruni.
Buguruni. Ya.
Na mtoto mteja akija achomoki.
Achomoki.
Unamchekesha chekesha wewe.
Karibu, karibu, karibu.
Nipe 5 mzee baba.
Oya, oya.
Nakubali bali.
Karibu Khalid Gangana.
Oi.
Nakubali baba.
Haya.
Hivyo hivyo.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.